Kuja hapa mimi nimekuwa na faraja kubwa sana. Mimi nimefukuzwa kwenye nyumba na uzee huu, mimi mjane na watoto yatima, lakini kuna mtu jirani yangu asema akauziwa mpaka kwangu. Kesi hiyo imenisumbua mpaka wilayani. Kwa kweli huyu baba sijafika kwake, lakini yule mwingine ndio fika kanisaidia. Ila yule mama ndio ameniambia wewe nenda kafukuzwe, akatia saini. Mimi kweli nikafukuzwa, nikakaa kwenye mti kijiji kwa jirani wa ng'ombe, wakanibeba na vile vitoto pale kwenye mti, nikaenda mimi nikahifadhiwa kwenye kijumba, hata ile gari lako kubwa. Sasa kilio changu mwanangu ni hicho, sitaongea mengi sana. Ulivyogusa kuwa wenye fedha wanakubaliwa maombi yao, mimi ndio maana kanyosha mkono haraka. Mimi nilikuwa sina pesa, mumangu kesha fariki, nani atanisaidia pesa? Sasa mimi mzee sijua miaka 70, mimi nahangaika na vijukuu wa mama zao ambao wamekufa, na mpaka sasa eneo hilo linashikwa na kila mtu. Hata ukipita hapo barabarani kama na mwenyekiti au nani, utaiona nyumba imekaa tu iko wazi, madirisha wameiba, milango wameiba, mimi nalala chini na watoto. Sasa ndio hilo ambalo nimekwambia nikueleze. Hivi nilikuwa nataka kama hapa sijaongea niende mpaka Korogwe nikufuate. Hiyo kero iliyokuandaa moyoni mwangu, mimi nakesha kulia na vitoto, hili gari kubwa, hata uende sasa hivi mwanangu. Basi asante ni hapo.
Pole bibi. Pole. Na nakuacha kwa mkuu wa wilaya akusikilize, si ndio? Na mimi naomba nikupe sadaka yangu. Sadaka, si ndio? Sadaka hii mimi sina, lakini natoa kwa niaba ya mwenyekiti wa chama, mamangu mpendwa Dr. Samia, angalau ikusaidie wakati unafuatilia kuwalea wajukuu zako, sawa? Amina mamangu. Amina. Mungu akulinde. CCM oye! Sasa kuna watu hapo wanatamani nao kupewa hela. Una matatizo, utakuja kufiwa bure. Huyu ni mjane. Mimi kwa imani yangu inasema Mungu ni mume wa, lakini analea yatima. Biblia inasema kwamba yeye ni baba wa yatima. Kwa nachopewa na mwenyekiti wangu na mimi nagawana naye. Kwa acha ale kaposho ka Chama cha Mapinduzi, CCM oye! Asanteni sana na Mwenyezi Mungu awabariki.